Tulimpeleka katika jamii ya Adi, akhahum Huda, tulimpeleka ndugu yao aliyo akaitwa Hud. Wakanati masakinuhum, na watu hawa makazi yao yalikuwa mahala panapoitwa bil ahqafi bil Yaman. Yani hawa ni watu wa Yaman katika eneo linaloitwa Ahqaf. Hapa ndipo lilipokaa kabila la Adi na likapelekewa mtume ndugu yao aliyeitwa Hudi. Kwa hivyo mtume huyu alikuwako katika ardhi ya Yaman. Allah tabaraka wa taala anamzungumza Nabii Hudi baada ya mtume Nuhu alayhi salam, na ndiyo mtume aliyomfuatia Nuhu alayhi salam. Tayib, wa ila adin akhahum Huda qala, anasema Nabii Allahi Hudi, ya qaumi, enyi jamaa zangu, ubudu llaha ma lakum min ilahin ghairuhu. Ubudu llaha kwa maana wahidu llaha, kama tulivyopita mara nyingi. Wama umiru illa liyabudu llaha, kwa maana wama umiru illa liuwahidu llaha fi ibadatihim, hawakuwa walichoamrishwa watu isipokuwa wamwabudu Mola wao, ibada yenyewe iwe ya ikhlasi, isiambatanishwe ndani yake na shirki. Kwa hivyo ubudu llaha ma lakum min ilahin ghairuhu, ay qala lahum rasuluhum, aliwambia mtume wao, wahidu llaha, mpwekesheni Allah, falaisa lakum ilahun ghairuhu, hamna Mungu anayestahiki kuabudiwa kwa haki asiyekuwa yeye. Afala tattaqun, kwa nini hamumuogopi Allah mukatekeleza amri zake, mukayaepuka makatazo yake? Afala tattaqun, ay afala takhafuna adhabahu, kwa nini hamuiogopi adhabu yake kwa kutekeleza amri zake na kuyaepuka makatazo yake? Qala almalau, hapo ndipo waliposema wakubwa. Qala almalau, wakasema wakubwa, alladhina kafaru, wale waliokufuru, min qaumihi, wanaotokana na watu wake. Ay qala sadatu walqadatu minhum, walisema viongozi na waheshimiwa katika wao, inna, hakika yetu sisi, lanaraka, wallahi tunakuona Hudi, fi safahatin, uko katika kupumbaa, tunakuona wewe safihi, ni mtu mpumbavu, ni mtu usiojielewa. Wa inna, na hakika yetu sisi, lanadhunnuka, wallahi tuna imani, minal kadhibin, wewe ni katika waongo. Hiyo ndiyo imani yetu tuliyonayo kwako. Kwanza tunakuamini wewe kuwa ni safihi, mpumbavu, mtu usiojielewa. Inna lanaraka, wallahi sisi tunakuona, fi safahatin, umo ndani ya upumbavu. Fi safahatin, umezama katika upumbavu. Wa inna, na hakika yetu sisi, lanadhunnuka, wallahi tunakudhani au tunaitikadi Kuhusu wewe, minal kadhibin, ni katika jumla ya watu waongo. Sasa maneno haya ya makafiri, maneno haya ya waheshimiwa wa kikafiri huwa yanapingana na uhalisia ambao waliokuwa wakimtambua huyo ndugu yao kabla ya ndugu yao huyo kupewa utume. Kwa sababu yoyote aliyopewa utume, hata kabla hajapewa utume, anakuwa bora katika jamii hiyo kuliko mtu mwingine yoyote, kwa ukweli, kwa uaminifu, kwa akhlaki njema na kadhalika. Sasa anapokuja kuzungumza kwamba mimi ni mjumbe wa Allah, muabuduni Allah musimshirikishe, alafu kuja kugeuza wakasema tunakuona wewe mpumbavu au tunakuona wewe mjinga, ni maneno ambayo yanakuwa na tanakudhi. Na ndiyo kuna kipindi fulani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anawalingania jamaa zake, makafiri wakimzungumza Bwana Mtume kwamba kuhani, Bwana Mtume sahir, Bwana Mtume kadhib. Mmoja kati ya viongozi wakubwa wa kikafiri akasema sifa hizo Muhammad hanazo. Sote tunakubaliana kabla ya hili tulikuwa tukimwita as-sadiqul amin. Huu wazimu kaupata lini? Amana zetu zote bado ziko kwake. Haya, tunamwitaje hizi sifa tunazomwita? Tutafute tu jina jengine na neno jengine ambalo linaweza angalau likatubeba kuhusiana na Muhammadi, kwa sababu hata kabla ya utume wa utume wake, maana yake alikuwa mkweli kuliko wao, alikuwa muaminifu kuliko wao, alikuwa na akhlaki njema kuliko wao, alikuwa mkarimu kuliko wao. Kwa hivyo kuja kubadilisha wakati mtu kashafika miaka 40, huko nyuma hakuwa na historia hiyo, inakuwa si rahisi. Mtu anaweza akawa mkorofi huko nyuma, lakini akifika umri wa miaka 40 aghalabia hutengenea. Kuanzia miaka 40 hutengenea. Sasa hawa mitume hata kabla ya miaka 40 wametengenea. Kwa hivyo kuja kuwazungumza wamekuwa wandazimu, wamekuwa makuhani, wakati wameshapata unabii miaka 40, linakuwa ni jambo halikubaliki. Na siku zote Mtume katuwekea kipimo, turudi katika tarehe na historia, kwamba jambo lolote tunapotaka kumkabidhi mtu alisimamie, turudi katika historia ya huyo mtu, huku kabla hatujampa nafasi hii, huyu mtu ana sifa gani? Tukimuona ana maskendo, tukimuona mtu mwenyewe ulevi kaacha jana, tukimuona alikuwa anabadilisha mikoo, hana nafasi alikuwa akifanya hivyo. Je, tukimpa nafasi? Wa kullu khairin fi ittibai man salaf, kheri zote tuwaangalie waliotangulia. Watu wanaangaliwa katika historia yao. Tayib. Kwa hivyo wakubwa wanamwambia nabii wao Hudi, wanamwambia nini? Almalau alladhina kafaru min qaumihi, wanamwambia inna, hakika yetu, kwa taukidi, inna, hakika yetu, lanaraka, wallahi wallahi, tunakuona na tunaamini, fi safahatin, kwamba wewe umezama ndani ya upumbavu. Hiyo ndiyo sifa wanayopewa watu wanaowafahamisha watu haki na twaa, kwa sababu huwa wanagusa maslahi ya watu.
Na watu wakiona maslahi yao yako hatarini, wako tayari kusema lolote lile na kufanya lolote lile kwa ajili ya kuchunga maslahi yao. Tayib, inna lanaraka fi safahatin wa inna lanadhunnuka minal kadhibin, sisi tunaamini kwamba wewe ni katika jumla ya waongo. Ainaraka fi khafatin, tunakuona si mtu wa maana. Fi khafati hilmin wa sakhafati aqilin, na akili zako zimechanganyikiwa. Wa innana, na hakika yetu sisi, lanadhunnuka minal kadhibina fi diaika risala, tunaamini kwamba wewe ni muongo katika kudai kwako utume. Imekuja katika aya nyingine inayofanana na aya hii, anasema subhanahu wa ta'ala, faqala almalau alladhina kafaru min qaumihi ma naraka, wakubwa wakasema hatukuoni kuwa una sifa tofauti na sisi, illa bashara mithlana, isipokuwa tunakuona wewe ni mwanadamu kama sisi. Taakulu kama naakulu, watashrabu kama nashrabu, wataamalu kama naamalu, hakuna ulichotuzidi sisi na wewe ni sawa sawa. Wama naraka tabaaka, alafu hatuwaoni wanaokuamini na kukufuata, illa alladhina, isipokuwa wafuasi wako ni wale ambao hum aradhiluna, ni wale watu ambao katika jamii yetu tunawaona ni watu walio duni, wale walalahoi, wasiojua chakula kesho, waburuta mikokoteni, wale wauza pompompo, ndio tunaowaona wafuasi wanaokuzunguka. Kwa hivyo sisi hatuioni sababu itakayotuhimiza kukuamini kuwa wewe ni mtume. Wama naraka tabaaka illa alladhina hum aradhiluna, ni wale ambao wao ni watu tunaowaona duni katika jamii yetu, badi ya rai, ambao tunawaona mawazo yao yamelala, mawazo yao yamekufa. Kwa hivyo hawa watu wanaokufata hawana chochote cha kutuhimiza sisi tukufuate wewe. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, wama nara lakum alaina min fadhilin, hatuoni ubora wowote ambao nyinyi mmetuzidi sisi, sisi tuvutike kuwafuata nyinyi kwa sababu ya huo ubora mliokuwa nao, kwa sababu ya kuwa Waislamu. Bal nadhunnukum kadhibin, bali sisi tunachoamini nyinyi ni watu waongo. Haya ni katika baadhi ya maneno ambayo Mwenyezi Mungu ametunukulia Waislamu walioyajibu makafiri kumjibu nabii wao Hudi alaihi salam kwa madhumuni tu ya kuikataa haki. Maneno kama haya ndiyo walioyazungumza makafiri wa Maka na ndiyo wanayoyazungumza makafiri wa Tanzania leo kuhusu ukweli wa Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kuna watu wanauangalia Uislamu na kuubatilisha kwa sababu ya kuwaona Waislamu mboni maskini sana, kwa sababu ya kuwaona Waislamu mboni elimu hizi za dunia hawako wengi sana, kwa sababu ya kuwaona Waislamu mboni katika viti vya juu hawakai sana. Kwa hivyo wanaona kwamba dini hii siyo ya haki kwa sababu tu wakiangalia vigezo hivyo. Allah tabaraka wa taala hakuufanya mradi Uislamu.
Uislamu sio mradi wa kutajirika. Uislamu ni mradi wa kupata radhi za Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kwa hivyo mtu kuwa Muislamu sio maana yake awe tajiri, sio maana yake awe mfalme, sio maana yake awe kiongozi, sio maana yake hiyo. Lakini watu wanabaki nyuma kuukataa Uislamu kwa kuyaangalia mapungufu hayo ya kimaisha walionayo Waislamu. Na kwa hakika tumefika hapo tulipo ni kwa sababu ya matelezo yaliyotokea huko nyuma mpaka yakaondoka mamlaka yetu Waislamu. Ndio maana leo Waislamu wenyewe kwa wenyewe tunatozana kodi, wakati huko tulikotokea Waislamu ndio walikuwa wanakusanya kodi kutoka kwa wasiokuwa Waislamu. Alafu kila mwisho wa mwezi Waislamu katika nchi yao lazima wapate gawio. Ndivyo walivyokuwa wakifanyiwa maswahaba. Hata alipoondoka Bwana Mtume, makhalifa walikuwa wakifanya hivyo. Lakini kwa nini leo tumefika hapa? Ni kwa sababu hapo nyuma hapo Waislamu walichezewa na tawala za kidunia, wakanyang'anywa nafasi yao Waislamu katika dunia. Sasa Waislamu wamekuwa washikadau, likiingia baharini wanaondoka waliomo ndani ya dau, wale waliosukuma ndio wanarudi tena. Sawa? Tayib. Subhanahu wa ta'ala anaendelea kutupa habari, anajibu Nabii Allahi Hudi kuwajibu jamaa zake. Qala, anasema ya qaumi, enyi jamaa zangu, ya qaumi, enyi jamaa zangu, laisa bi safaha, sina sifa mimi ya upumbavu, mimi si mjinga, sikupoteza mimi akili zangu. Walakini, lakini mimi rasulun, mimi ni mjumbe min rabbil alamin, ujumbe wangu unatoka kwa Mwenyezi Mungu Bwana mlezi wa viumbe wote. Ai laisa bi kama tazaamuna, siko kama mnavyodai nyinyi, siko kama mnavyodai nyinyi. Naqsun fil aqli, kwamba nikawa akili zangu zimepungua. Walakini mursalun ilaikum, lakini mimi nimepelekwa kwenu. Bilhidayati, nikiambatanishwa na uongofu. Min rabbil alamina, unaotoka kwa Bwana wa viumbe wote Allah tabaraka wa taala. Uballighukum, nawafikishieni risalati rabbi, jumbe na taarifa mbalimbali zinazotoka kwa Bwana wangu. Wa ana lakum, na mimi kwenu ndugu zangu. Wa ana lakum, na mimi kwenu ndugu zangu. Nasihun amin, na wapendelea kheri, tena mimi kwenu ni muaminifu. Mtume yoyote lazima awe muaminifu. Qur'ani ikimzungumza Bwana Mtume juu ya ukweli wake, anasema tabaraka wa taala, walau taqawwala alaina ba'dha al-aqawil, kama Muhammad angelizungumza maneno ambayo hayatoki kwetu, hatukumuamrisha hayafikishe, la akhadhna minhu bilyamin, Muhammad tungelimchukua kwa hatua zetu zote. La akhadhna minhu bilyamin thumma laqata'na minhu alwatin, tungelimkata mishipa yake ya uhai. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, asingelitokea hata mmoja katika nyinyi pamoja na mapenzi yenu mulionayo kwa Muhammadi wa kutuzuia tusiweze kumchukulia hatua. Lakini anachokifikisha Muhammad ndio uhalisia wa alichotakiwa akifikishe.
Wama huwa ala alghaibi bidhanin, hakuwa Muhammad kwa yale mambo ambayo ya ghaib yeye akawa anaficha, labda nikiwaambia hivi wakifanya ibada watapata thawabu nyingi. Hapana, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni muaminifu na amefikisha ujumbe, na hiyo ndiyo sifa ya mitume wote. Tayib, uballighukum risalati rabbi, na wafikishieni jumbe na taarifa mbalimbali zinazotoka kwa Bwana wangu. Wa ana lakum, na mimi kwenu, nasihun, mimi nawatakia kheri, nawatakia salama, nawatakia amani. Aminun, alafu mimi ni muaminiwa. Aminun, mimi ni muaminiwa. Mitume ni waaminifu. Jibril ambaye ni mjumbe kutoka kwa Allah kuja kwa mitume yake, na yeye pia ni muaminifu. Innahu laqaulu rasulin karim dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thamma amin. Anaheshimiwa Jibril, lakini huko katika nafasi yake Jibril ni muaminifu. Muta'in thamma amin. Wama sahibukum bimajnun, na huyu Muhammadi si mwandazimu kama mnavodai nyinyi. Muhammadi ni mtu mwenye akili zilizo bora kuliko zenu nyinyi, ni mkweli kuliko nyinyi. Walaqad raahu bil ufuqil mubin wama huwa ala alghaibi bidhanin wama huwa biqauli shaitani rajim. Qur'ani aliyowaletea Muhammad si maneno ya kisheitani kama alivyosema Salman Rushdie. Wama huwa biqauli shaitani rajim, haya siyo maneno ya sheitani. Fa aina tadhhabuna, sasa munakwenda wapi kuitaka haki? Wapi mukaufate muongozo? Wapi mukapate maelekezo kama siku yafuata katika Qur'ani ambayo ni maneno ya Allah? Fa aina tadhhabun in huwa illa dhikrun lilalamin, huu ni ukumbusho kwa walimwengu wote. Liman shaa minkum an yastaqima, kwa kila yule ambaye katika nyinyi walimwengu anayetaka kupita njia ya sawa, njia itakayomfikisha salama kwa Allah, njia itakayomuokoa na ghadhabu za Allah, njia itakayompatisha radhi za Allah, fa alaihi bilquran, ni juu yake kuikamata Qur'an. Hiyo ndio itakayomvusha salama. Hakuna ilmu nyingine yoyote itakayokufikisha salama kwa Allah kama si Qur'an. Uballighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin, ay uballighukum awamir Allah, na wafikishieni maamrisho ya Allah. Wa ana nasihun lakum, mimi ni mnasihi kwenu, fima ad'ukum ilaihi, katika kile ambacho ninawalingania. Aminun, mimi nimeaminiwa, ala ma aqulu, juu ya yale ambayo ninayoyasema. La akdhibu fihi, sisemi uongo katika hayo. Tayib, awa ajibtum, tuseme mnaona ajabu. Awa ajibtum, mnaona ajabu. Anjaakum dhikrun, kuwajilieni ukumbusho, kuwajilieni mawaidha, kuwajilieni muongozo, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Mnaona ajabu hili. Ala rajulin minkum, kupitia mtu anayetokana na nyinyi wenyewe, ili mnaliona jambo la ajabu. Hii istifham maana yake anakusudia Mwenyezi Mungu kupitia maneno ya Nabii Allahi Hudi, msione ajabu, Wanadamu hawapelekewi mtume malaika, wanadamu hawapelekewi mtume jini, wanadamu hawapelekewi mtume mnyama, bali mjumbe wao atakuwa anayefuanana na wao, mwanadamu mwenzi wao, wanayemtambua lugha yake, wanaozitambua akhlaki zake. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akawapeleka wanadamu. Tayib, awaajibtum, kwa maana msione ajabu, anjaakum dhikirun, kwa kujiliweni na ukumbusho, min rabbikum ala rajulin minkum, ujumbe huo ukipitia kwa mwanadamu mtu anayetokana na nyinyi, liyundhirakum, kwa madhumuni mjumbe huyu kuja kuwahofisha. Liyundhirakum, kwa madhumuni aje kuwahofisha. Ai la taajabu, msishangae, an ba'atha Allahu ilaikum rasula, kwa kumpeleka kwenu mjumbe, min anfusikum, akitokana na nyinyi wenyewe, liyundhirakum liqaa Allah, ameletwa kuja kuwapa tahadhari baada ya maisha haya, iko siku moja tutakutana na Allah. Liyundhirakum, ameletwa mtume, iwe Hudi, iwe Musa, iwe Isa, iwe Muhammad na wengine, madhumuni makubwa, liyundhirakum, ili awahofishe, liqaa, awahofishe na ule mkutano wenu mtakaokutana na Allah. Mnajiandaaje? Mnachukua zawadi gani? Yale anayoyakataza mukatazike kabla hamjakutana naye. Kwa hivyo wameletwa mitume liyundhirakum liqaa Allah, ili kuwahofisha nyinyi kuhusiana na mkutano wenu na Allah tabaraka wa taala, wayukhawifakum adhabahu, na amewaleta mitume ili mitume hao kuwahofisheni adhabu ya Mwenyezi Mungu kwa kila yule mtu ambaye atakwenda kinyume na amri za Allah. Hiyo ndiyo sababu ya kuletwa mitume wa Allah. Katika aya nyingine akimzungumza Mtume Muhammad, anazungumzwa katika maana ya kuwa neema kuja kwake. Anatuambia Mola wetu, laqad manna Allahu alaikum, Mwenyezi Mungu amewapa neema ayuhal mu'minun. Laqad manna Allahu alaikum, amewaneemesha Mola wenu. Idh ba'atha fikum rasulan minkum, idh ba'atha fikum rasula, pale Mwenyezi Mungu alipompeleka kwenu mtume. Hii ni neema kubwa, hii ni neema kubwa. Kwa hivyo tunastahiki kumfuata mtume huyu, kumwamini mtume huyu, kujifunza aliyokuja nayo mtume huyu, kama tunataka tupate salama. Tayib, basi anawaambia msione ajabu. Wadhkuru, kumbukeni, kumbukeni ndugu zangu akina Adi, kumbukeni idh jaalakum, pale alipowafanya nyinyi Allah khulafaa, kuchukua badala au kukaa badala, min baadi qaumi Nuhin, baada ya kuondoka watu wa Nuhu, Mwenyezi Mungu akakuwekeni nyinyi. Kwa hivyo munayo histori na kumbukumbu kwamba hapo nyuma hapo kuna watu walizikataa amri za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu aliwaangamiza kwa kupitia dua iliyoapizwa na mtume wao akimuomba Mola wake, Rabbi la tadhar ala al-ardi min alkafirina dayara innaka in tadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Simwache hata mmoja. Kawaida ya makafiri wakipata nafasi basi huwapoteza wale walioamini. Na wewe kama unataka akili zako ziko sawa sawa, iangalie Zanzibar miaka 30 kama akili ulishakuwa nazo, alafu iangalie Zanzibar mwaka 2021. Kwa nini imeharibika? Sawa eh? Innaka intadharuhum, dua ya Nuhu inatubainishia kafiri akiwepo mahala, yudhillu ibadaka, atawapoteza tu waja wako. Ndio maana Nuhu akaomba asibakishwe kafiri hata mmoja. La tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara. Kwa nini? Innaka intadharhum, hiyo ndio hoja, ishike hiyo. Innaka intadharhum, ukiwaacha makafiri, yudhillu ibadaka, watawapoteza hao waja wako wema. Unajua leo Saudia kunapigwa magoma, kunapigwa music katika mji wa Riyadh, kuna ile michezo ya kukaa uchi, ile watu wa mikuvu mikuvu ile wanaokuambia usiige. Jana limefanyika, isitoshe. Shafahamu eh? Sasa Saudia baada ya miaka 20 usidhani itakuwa vile ilivyokuwa jana. Kwa nini? Wameachwa makafiri. Wameachwa makafiri. Makafiri wanachukua nafasi. Ndio Nuhu anawaapiza, anamuomba Mola wake baada ya kuambiwa Nabii Allahi Nuhu, Nuhu, tunakupa taarifa, hakuna tena atakayeamini baada ya hawa walioamini. Ndipo Nuhu aliposema, ikiwa hivyo, rabbi la tadhar ala al-ardi mina alkafirina dayara, kwa ila moja tu, innaka intadharhum yudhillu ibadaka. Sawa eh? Sasa usiende kwa Nuhu, usiende Saudia, usiende Somalia. Wakati mwingine kama vile Somalia wamewapiganisha watu, baada ya kuwapiganisha Wasomalia wamechukuliwa eti wanapelekwa ukimbizi. Kule walikopelekwa ukimbizi hakuna zaidi ya kwenda kupata mchanganyiko wa kikafiri tu. Wakirudi wale, taifa haliko salama kama lilivyokuwa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kuingia makafiri. Intadharuhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Tayib, wadhkuru, kumbukeni, idh jaalakum, pale alipowafanya nyinyi Allah khulafaa, nyinyi kawafanya badala au mmekuja kuchukua nafasi, min baadi qaumi Nuhin, baada ya kuangamizwa watu wa Nuh na kumaliza kizazi cha Nuh, Mungu akawaleta nyinyi. Kwa hivyo nyinyi muko karibu na tukio zito ambalo dunia nzima ilifurika maji, muna kumbukumbu nalo. Kwa hivyo tukio hili liliwafanye basi muwaidhike. Sawa? Mungu anatuambia inna lamma taghal ma'u hamalnakum fil jariya linaj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iya. Tukio lile linaj'alaha, tulifanye tukio lile tadhkiratan, ni ukumbusho, alafu wataiyaha, na lihifadhiwe, udhunun wa'iya, na sikio lenye kuhifadhi. Maana yake nini? Tukikumbuka kwamba dunia hii ilikuwa hakuna mahala palipokuwa nchi kavu, ilifurika maji, hakuna kitu kilichokuwa hakikufunikwa na maji. Uone kwamba kubaki kwetu sisi salama tuliomo humu msikitini na walioko Marekani ni kwa sababu ya wale waliomuamini Nuhu ndani ya jahazi ya Nuhu. Sawa? Tayib, wadhkuru, Kumbukeni idh jaalakum khulafaa min ba'di Nuhin, ay udhkuru ni'matallahi, zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu, hina stakhlafakum, pale alipowafanya nyinyi kuwa ndiyo makhalifa na viongozi, kuchukua nafasi ya uongozi katika ardhi, baada ihlaki qaumi Nuhin, baada ya kuangamizwa watu wa Nuh. Wazadakum fil khalqi bastatan, na Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake nyinyi akawaumba watu tofauti na wengine, akawafanya nyinyi ni majitu makubwa sana ya mamili. Aizada fi ajsadikum quwwatan, amewazidishieni nguvu, nguvu zenu za ajabu, wa dhakhamatan, na ukubwa wa mwili, Mungu akawafanyeni muna nguvu kubwa. Hizi ni neema za Mwenyezi Mungu, zisikufanyeni kuwa na kibri. Maana walifikia mahala wakawa wanauliza, man ashaddu minna quwwatan, Nuhu unatuahidi kuna mtu anaweza kutuadhibu, nani mwenye nguvu kushinda sisi? Sawa. Tayib, fadhkuru, kumbukeni, fadhkuru, kumbukeni, wadhkuru idh ja'alakum khulafaa min ba'di qaumi Nuhin wazadakum fil khalqi bastatan, akawazidishieni nyinyi Mwenyezi Mungu katika maumbile, akawazidishieni nguvu. Wazadakum fil khalqi bastatan fadhkuru, basi kumbukeni ala Allah, zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu, la'allakum tuflihun, ili mpate kufanikiwa. Kuzikumbuka neema za Mwenyezi Mungu maana yake kuzishukuria zile neema za Mwenyezi Mungu. Wadhkuru ala Allah, ala ni neema, fabi ayi ala rabbikuma tukadhiban, neema gani? Malaika, wanadamu, majini, neema gani tukadhiban, ambayo munaikadhibisha kwamba hiyo sio katika neema za Mwenyezi Mungu alizowaneemesha. Kwa hivyo Hudi anawahimiza jamaa zake akina Adi, moja ya sababu ya wao kumkubali Allah, kumtukuza Allah, kumwabudu Allah, kumpwekesha Allah, waziangalie neema alizowaneemesha. Fadhkuru, basi zikumbukeni, kwa maana zishukurieni ala Allah, neema za Mungu alizowapa, la'allakum tuflihun, kama mnataka mufanikiwe, kama munataka mufanikiwe. Tayib, ay udhkuru ni'ama Allahi alaykum kay tuflihu watafuzu bisaada, mufanikiwe kwa kuupata ubwana na utukufu. Qalu, ndipo waliposema jamaa zake baada ya nasaha nzuri nzuri kama hizo, ajiitana, hivi umetujilia linaabuda Allaha wahadahu, kwa lengo tumpwekeshe na kumwabudu Allah peke yake, wanadhara ma kana yaabudu abaana, tuwaache wale waungu ambao baba zetu walikuwa wakiwaabudu. Ndio lengo lako hilo ulilojia, hilo huwezi kufanikiwa. Ajiitana Yahudu, umetujilia wewe Hudi, tatawaadna bila adhabi, huku ukitutishia adhabu na mateso. Kaina abuda Allaha wahdahu, ili tumwabudu Mungu peke yake. Wanahjura ibadata al-alihati wal asnam, ili tuache ibada ya wale waungu na masanamu. Wanabraa minha, tujitakase nao. Kweli umefikiri mara ngapi? Fa annana, basi sisi bima faatina, naam, faatina, lete, faatina, tuletee, Faatina, tuletee Hudi, bima taiduna, hicho unachotuahidi, in kunta minas sadiqin, ikiwa wewe ni katika wakweli, tuko tayari kwa hiyo adhabu, lakini hatuko tayari kuacha ibada za waungu wetu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine, wama arsalna min qaryatin min nadhirin, hatujapatapo kumpeleka katika nchi yoyote ile mtume yoyote, illa qala mutrafuha, isipokuwa husema wale walioneemeshwa, ima kwa mali ima kwa vyeo, inna bima ursiltum bihi kadhibun, sisi ujumbe muliopelekewa kwetu tunaupinga. Waqalu, alafu wakasema, nahanu aktharu amwala, utatutisha nini? Sisi tuna mali nyingi. Wa aulada, utatutisha nini? Sisi tuna watoto wengi. Wama nahanu bimuadhabin, na atatuadhibu nani? Hatuwezi kuadhibiwa nani? Kwa hivyo faatina bima taiduna, tuletee adhabu unayotuahidi, in kunta minas sadiqin, ikiwa wewe ni katika wakweli, fi qaulika, katika hayo unayoyasema. Sasa hii faatina bima taiduna sio lazima walitamka kwa midomo, Kwa kule kuto kutii, kwa kule kuto kutekeleza tauhidi ya Allah, wakajifanya wana yao, wana shughuli zao, kama kwamba wamemwambia Hudi, usitushughulishe, lete hiyo adhabu, sisi tuna mambo yetu. Kwa hivyo watu wale walisema, na katika zama zetu watu wanasema bilisani ahawalihim, kwa ndimi za hali zao. Sawa. Mtu akiambiwa zinaa haramu itakupeleka motoni, bado akawa anazini, maana yake anasema faati bima taiduni. Mtu akiambiwa ulevi haramu utakupeleka motoni, bado akawa analewa, maana yake anasema faati bima taiduni. Mtu akiambiwa mkopo wa riba haramu, usikopeshe wala usikopeshwe, huo ni moto, akawa anafanya muamala huo, maana yake anasema faati bima taiduni. Mtu akiambiwa rushwa haramu, bado akawa anatoa, anapokea, anasimamia rushwa, maana yake anasema si lolote si chochote, faati bima taiduni. Kwa hivyo si lazima mpaka useme kwa mdomo, bali matendo yako yatakuwa yanaongea. Tumefahamiana? Tayib. Kwa hivyo wakubwa hawa wanamwambia Hudi, faatina bima taiduna, tuletee hicho unachotuahidi, in kunta minas sadiqin, ikiwa wewe unasema kweli. Tayib. Qala, Hudi akawambia, kad waqaa alaikum, hicho mnachokidai, hicho mnachokitaka kimeshathibiti kwenu, min rabbikum, lakini mbele za Mola wenu. Mimi sina uwezo wa kukileta, mimi ni mjumbe tu, lakini kwa kuwa mnataka adhabu, kad waqaa alaikum, imeshathibiti adhabu juu lenu, min rabbikum, imethibiti alaikum min rabbikum rijsun wa ghadhabun, ay halla bikum adhabun, tayari imeshathibiti na kuwashukia adhabu. Adhabu imeshathibiti na kuwashukia, wa ghadhabun min Allah, vile vile mshathibitikiwa na ghadhabu zinazotokana mbele za Mwenyezi Mungu. Atujadilunani, kweli ndugu zangu, munaweka midahalo na mimi, munafanya majadiliano na mimi, fi asma'in, katika kuyatetea masanamu, Mulioyapa majina, fi asma'in sammaitumuha antum, yani mnajadiliana na mimi mtume wa Allah niliyowaletea ujumbe wa Allah utakao kupatieni radhi za Allah, utakao wanusuru na ghadhabu za Allah. Yani munaweka midahalo na mijadala kwa sababu ya kuyatetea masanamu ambayo nyinyi ndiyo mulioyapa majina, mukayaita Suwaa, mukayaita Uza, mukayaita Manata, mukayaita Yaghutha na majina mengine akina Hubal na wengine. Haya ni majina samaitumuha antum wa abaukum, ni nyinyi na baba zenu ndiyo muliotengeneza majina hayo. Ma nazzala Allahu biha min sultan, Mwenyezi Mungu kwa masanamu hayo hakuteremsha hoja ya kuthibitisha kwamba yanastahiki kuabudiwa. Ma nazzala Allahu biha min sultanin ay atukhasimunani fi asnamin la tadhurru, masanamu yasiyodhuru, wala tanfau, wala masanamu yasiyoweza kunufaisha. Ma anzala Allahu biibadatiha, Allah hakuteremsha dalili na hoja yoyote katika kuabudiwa masanamu hayo, min hujjatin au burhanin, bali anayeabudu sanamu ni dhaifu kama lililo dhaifu hilo sanamu lenyewe, kama alivyotwambia Allah, dhaufa talibu wal matulubu, sanamu halijitambui na muabudiaji wa sanamu ndiyo kabisa, maana alipewa akili lakini akili zake hazikuweza kumfikisha katika haki. Badala yake akafinyanga Mungu aliyemtengeneza kwa tende, lakini akiwa na njaa anakata mkono anakula Mungu wake mwenyewe. Kwa hivyo Mungu hana uwezo wa kumletea chakula, badala yake yeye anamla Mungu wake. Subhanallah, anabaki Mungu hana mkono mmoja. Tayib, atujadilunani fi asma'in sammaitumuha antum wa abaukum ma nazzala Allahu biha, hakupatapo kuteremsha Allah kwa ibada za kuabudiwa masanamu, kupewa heshima masanamu, kutaadhamishwa masanamu, hakupatapo kuteremsha Allah min sultanin, hoja yoyote. Ay atukhasimunani fi asnamin la tadhurru wala tanfa'u ma anzala Allahu biibadatiha min hujjatin au burhanin fantadhiru, basi ngojeeni, subirini ndugu zangu, inni ma'akum minal muntadhirin, mimi niko pamoja na nyinyi katika wenye kungojea. Ay fantadhiru nuzula aladhabi, ngojeni adhabu inashuka, subirini, subirini. Inni, hakika yangu mimi, minal muntadhirin, ni katika wenye kungojea. Lima yahullu bikum, kuhusu kile kitakachowashukia. Wa hadha ghayatul waidi wattahdidi, na huu ni upeo wa makamio, labda hawa watu wanaweza wakarejea. Imekuja katika Suratul Qamari, subhanahu wa ta'ala anasema kadhabati adun, kabila la Adi lilimkadhibisha mtume wao Hudi. Allah anatuambia fakaifa kana adhabi, adhabu yangu ilikuwa ya kiwango gani? Wanudhur, maonyo yangu kwa wengine watakaofata yalikuwa katika kiwango gani? Inna arsalna alaihim rihan sarsara, tuliwapelekea watu hawa upepo mkali. Fi yaumi nahsin mustamirin, katika siku ambayo ilikuwa ngumu, upepo ulikuwa ukiendelea.
Upepo huo tanziu nnasa, ukawa unawang'oa watu, unawatofautisha baina ya vichwa na shingo zao na matumbo. Maana kule katika aya nyingine, baada ya upepo siku 7 na michana yake 8, kitu kama hicho, Mwenyezi Mungu anasema fatara alqauma fiha sar'a kaannahum a'jazu nakhlin khawiya, wakalaliana kama magogo ya mitende ambayo ndani hayana kitu. Fahal tara lahum min baqiya, kuna yoyote kati yao ambaye alijifanya ana nguvu, mtaalamu, anachukua tahadhari, aliyebaki akasalimika na adhabu yetu? Jawabu, hakuna aliyobakia. Na hapa ndiyo anatuambia tanzi'u nnasa kaannahum a'jazu nakhlin mustaqir munqair, subhana, kaannahum a'jazu nakhlin munqair, uliong'oka ile. Katika aya nyingine subhanahu wa ta'ala, katika Suratul Ahqafi anatuambia falamma raauhu aridhan mustaqbila audiyatihim qalu aridhun mumtiruna, walipona adhabu imejieneza juu kama wingu, imeelekea katika mji wao, na wao walikuwa na uhitaji wa mvua, wakasema alhamdulillah, mvua hiyo inataka kunyesha. Aridhu mumtiruna, Allah anasema bal huwa mastaajaltum bihi rihun fiha adhabun alim, kile mlichokiharakia, anasema Mwenyezi Mungu ndiyo hicho, upepo ndani yake mna adhabu. Huo ni upepo, tudammiru kulla shay'in biamri rabbiha, ukawa unakiangamiza kila kitu ambacho Mungu ametaka kiangamizwe na upepo huo. Tudammiru kulla shay'in, sio ile kullu ya kullu. Tudammiru kulla shay'in, upepo huo uliangamiza kila kitu alichotaka Mwenyezi Mungu kiangamizwe na upepo huo, biamri rabbiha. Fa asbahu, wakapambazukiwa, la yura, hawaonekani, illa masakinuhum, isipokuwa yakabaki majumba hayana wakazi. Kadhalika najzil qauma almujrimin, haya malipo yatakuwa yakiendelea. Watu wote watakaokuwa wanakwenda kinyume na amri za Allah, Mungu atawachukulia hatua, sio lazima alete upepo. Kadhalika najzi almujrimin. Subhana, katika kisa hicho huko akamalizia kwa kutwambia walaqad makkannahum fiha immakkannakum fihi, kwa kweli hao tuliwawezesha kuliko ambavyo nyinyi mnaona leo karne ya 21 mmepiga hatua sana, au tuliwawezesha na miundombinu na kila kitu. Wajaalna lahum sam'a, na wao tuliwapa usikivu kama mlionao, wa absara, tuliwapa uoni kama mnavyoona, wa afida, tuliwapa nyoyo za kuzingatia kama mlivyo nazo. Lakini fama aghna anhum sam'uhum wala absaruhum, masikio yao hayakusaidia, macho yao hayakusaidia, wala afidatuhum, wala nyoyo zao hazikusaidia min shay'in. Idh tayib, tumalizie fa anjainahu, tukamuokoa Hud, walladhina ma'ahu, na wale waliokuwa pamoja na yeye katika imani, birahmatin minna, Tuliwaokoa kwa sababu ya rehma zikitokana mbele yetu. Ay anjaina hudan walladhina ma'ahu minal mu'minina rahmatan minna lahum, ni rehma zikitoka kwetu kuwarehemu wapenzi wetu waumini. Waqata'na dabira alladhina kadhabu biayati llah, hapo ndio tukawamaliza na kuwasagasaga mipango vitimbi vya wale ambao kadhabu biayatina, waliozikadhibisha aya zetu. Ai istaasalnahum, tuliwamaliza bilkullia, kwa ujumla. Wadammarnahum, tukawadamirisha an akhirihim, mpaka wa mwisho wao. Wama kanu mu'minin, na kwa hakika watu hao hawakuwa waumini. Hicho ndicho kilichowafika. Sasa haya Mwenyezi Mungu hatusimulii sisi ibakie kama historia ya watu wa zamani. Anachokusudia Mwenyezi Mungu kutufahamisha kwamba hawa walipelekewa Hudi, matokeo ya kuto kumwamini Hudi na kumfuata Hudi ilikuwa ni adhabu. Na sisi tumeletewa Nabii Muhammad, tukaletewa na Qur'ani, tusipoiamini na kuifanyia kazi, maana yake Mwenyezi Mungu atachukua hatua kama alivyochukua hatua kwa waliotangulia. Alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'u humul akhirin, ndio kadhalika naf'alu bilmujrimin. Allahumma hidna bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.